Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa uzima na kwa yote ambayo Mungu anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuongeza imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Tunapomtumainia Mungu, tunapomsadiki Mungu, anaendelea kutupigania, anaendelea kutuongoza katika maisha yetu ya kila siku. Mimi na wewe tuko na jukumu la kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuweke imani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Na tukiweka imani kwa Mungu atatutetea. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo, sura ni ya 31. Tasoma kuanzia 41 hadi 42. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa miaka 20 hii yote nimeishi nyumbani kwako. Nilikutumikia miaka 14 kwa ajili ya binti zako wawili, na miaka 6 nikawachunga wanyama wako. Lakini wewe ukabadilisha ujira wangu mara 10. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Lakini Mungu aliyaona mateso yangu na kazi niliyofanya kwa mikono yangu, akakukemea usiku wa kuamkia leo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Ni hakika kweli, kama Mungu hangekuwa upande wetu, hawa jamaa wangetuacha tuende mikono mitupu. Ni kwa sababu Mungu yuko upande wetu, anatupigania kupitia kwa njia zake, ndio maana hawatuwezi. Ndio maana tunazidi kubarikiwa. Ndio maana Mungu mwenyewe anazidi kuyaongoza maisha ya kila mmoja wetu. Mungu yuko upande wetu. Kwa hivyo hata maadui wakiinuka, hata watu tofauti wakiinuka kuja kututesa, kutudhulumu, kutufanya vitu vibaya, hawatatuweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko upande wetu. Usicheze na mtu au watu ambao Mungu yuko upande wao.
Anawatetea na kuwapigania katika maisha. Anawatetea na kuwapigania katika maisha. Ni jambo nzuri Mungu kuwa upande wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Inatupa ujasiri fulani kwamba mtetezi wetu yuko upande wetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba yupo upande wetu. Yupo upande wetu. Mungu anapokuwa upande wetu, anatuongoza, anatutetea katika maisha, anatupigania, anatupitisha hata kwenye mitego ya shetani. Hata wale ambao wanatupangia mambo mabaya, wanatupangia uchafu, wanapanga tuende mikono mitupu. Mungu yuko upande wetu, atatutetea na kututetea kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu yuko upande wetu, kwa hivyo atatutetea. Kwa hivyo yale ambayo wangetufanyia, yale ambayo wangeweza kututendea, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, yale ambayo wangeweza kutufanyia, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hawataweza kututendea, hawataweza kutufanyia. Naomba tu Mungu aendelee kusimama upande wetu na kututetea na kutupigania katika maisha, ili mengi ambayo watu wanatupangia, machafu ambayo watu wanatupangia, yasiweze kutufikia, yasiweze kutupata, yasiweze kutupata, yasiweze kutufikia. Tumsifu Yesu Kristo. Ni watu wengi wametufanyia vitu vibaya, ni watu wengi wameturushia vitu vibaya, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wetu, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hawatatuweza. Kwa sababu Mungu yuko upande wetu, hawatatuweza hata kidogo. Wacha wapange, wacha wajaribu kufanya chenye wanataka kufanya, lakini Mungu yuko upande wetu. Kwa hivyo tutafanikiwa na kubarikiwa. Mungu yuko upande wetu. Mikono zetu zitaendelea kubarikiwa. Hatutatoka mikono mitupu.
Hatutatoka mikono mitupu. Ni kwa sababu ya Mungu hatutatoka mikono mitupu. Ingekuwa ni wao wenyewe, tungeenda mikono mitupu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, tumtumainie Mungu, atatuongoza na atatutetea. Somo hili la leo ni kuhusu Yakobo na Labani. Labani akiwa mjomba wa nani? Wa Yakobo, mtu wa familia. Alimfanyia kazi lakini alimtesa. Watu wanaotutesa hawatoki mbali, ni watu wa ndani. Hawataki tupate chochote, hawataki tupige hatua, hawataki wasikie mikono yetu iko na baraka. Wanataka watumie nguvu zetu kujitajirisha, ila hali sisi tubaki hatuna chochote. Roho ya Labani, spirit of Laban, ni roho ya kutumia tu watu. Kuna watu wanapenda kututumia, hata wakijua uko na talanta fulani, unajua kufanya kazi vizuri ama nini na nini, watataka watumie hiyo talanta yako wafaidike wao, ilhali wewe ubaki hauna chochote, ubaki mikono mitupu. Ni spirit ya kumistreat watu, ni spirit ya ukora fulani. Tunaishi nao watu. Tunaishi nao watu wamejaa ukora, wamejaa ukora, wamejaa ukora sana. Kwa hivyo ni roho ya kutaka ufaidike tu kutoka kwa watu. Unanyonya watu wakufanyie kazi ukitengeneza hela, lakini hutaki wapate chochote. Ni roho ya kujifanya you care, kumbe you don't care. Unataka watu wafikirie unawajali, oh, nitakusaidia mambo yako iende vizuri, hata upate promotion, upate kamshahara kakusaidie, kumbe unawadanganya tu.
Kwa hivyo roho ya Labani ni mbaya sana, na nimewaambia tuko naye kwenye jumuiya, tuko naye kwenye familia zetu. Hiyo roho ya nani? Ya Labani. Ni roho ya kukemea kabisa. Tuombe Mungu atufungulie njia, atuwekee baraka katika mikono mwetu, mambo yetu yafunguke. Njia zetu zifunguke. Roho ya Labani wanataka watumie tu nguvu zako, bidii yako, masomo yako, taaluma ambayo umesomea, wanataka tu waitumie wakitengeneza pesa, ila hali wewe haupati chochote. Wewe haupati chochote, uko tu. Yakobo alimfanyia Labani kazi kuchunga ng'ombe nini na nini. Kwa miaka 20 hii yote nimeishi nyumbani kwako, nilikutumikia miaka 14 kwa ajili ya binti zako wawili, na miaka 6 nikawachunga nyama wako. Lakini wewe ukabadilisha ujira wangu mara 10. Yaani wewe unamtendea Labani mema, lakini yeye anabadilisha ujira wako mara 10. Abadilisha tu, unaenda juu, unarudi chini. Huyu ni mtu mbaya sana, atakumaliza, atakuweka chini. Atakufanyia mambo sio. Atakufanyia mambo sio. Unatendea watu mambo mema, unatendea mwajiri wako mambo mazuri katika kazi yake, lakini anashinda kubadilisha ujira wako, ukirudi chini nini na nini, kulaghai, kudanganya hapa na pale. Ndio mambo ambayo inafanyika huku nje. Usiogope. Mungu yuko upande wako.
Mungu yuko upande wako, atakutetea. Na kumbe pia wangekufanya mambo mengine mabaya zaidi, lakini kwa sababu Mungu yuko upande wako, anakutetea. Kama Mungu wa babu yangu Abrahamu, Mungu ambaye alimfanya baba yangu Isaka kutetemeka, asingelikuwa upande wangu, hakika ungeliniacha niondoke mikono mitupu. Hawa watu wako na uwezo, wakina Labani wako na uwezo wa kukuacha uende bure, kwa maana hawakutakii. Kwa maana hawakutakii. Lakini kwa vile Mungu yuko upande wako, hautatoka mikono mitupu. Umechangia kwenye hiyo mali, umechangia kwenye hizo fedha. Kwa vile umechangia kwenye hizo mali, kwenye hizo fedha, Mungu hata ruhusu uende mikono mitupu. Wanataka uende mikono mitupu, lakini hautaenda mikono mitupu. Tunaomba Mungu akatubariki sisi wote kifedha, kazi, maendeleo, akatubariki na mambo mengi. Na yote ambayo watu wanatupangia ya kuturushia roho ya umaskini, tuwe kwa mikono hatuna kitu, tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Naikataa katika jina takatifu la Yesu Kristo. Roho ya madeni, roho ya kutufanya tufilisike, roho ya kutunyanyasa kwamba bidii zetu haziwezi kutuletea chochote. Tunakataa hiyo Katika jina takatifu la Yesu Kristo. Yesu Ekaristi akatende. Yesu Ekaristi akafungue njia. Mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu yaendelee kuonekana. Na kwa sababu Mungu yuko upande wetu, anaenda kututetea, anaenda kutufungulia njia. Kwa hivyo tusiogope, tumulilie Mungu, tusonge karibu na Mwenyezi Mungu, naye atatenda. Mungu akiwa upande wetu, hakuna cha kuogopa. Mungu ashaona mateso ambayo tunapitia. Ashaona vile unanyanyaswa kazini, unanyimwa haki, anaenda kukutetea. Ameona zile bidii ambazo umefanya. Atakutetea. Naomba Mungu atupe, atulinde na tuongoze na atutetee. Na pia ninakutia moyo kama mwana Padre Pio na yote ambayo sikiliza somo, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, anaenda kututetea, anaenda kutuweka vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu naanza kushukuru kwa wakati huu na kushukuru hata kwa somo ambalo umetupa, na pia nakushukuru kwamba kwa sababu uko upande wetu unaenda kututetea na kutupigania katika maisha. Hatutatoka mikono mitupu. Hatutatoka mikono mitupu. Unaenda kututetea na kutuongoza katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo ikatutetee na kutupigania. Tunakataa maneno ya kunyanyaswa, tunakataa roho ya kudhulumiwa kwa njia moja nyingine. Mungu tutetee, tusidhulumiwe, tusifanywe chochote kibaya. Vile tunakutumainia wewe, vile tunakusadiki wewe Mwenyezi Mungu, endelea tu kutuongoza, endelea tu kututetea katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Roho ya umaskini tuachilie, roho ya ufukara tuachilie, roho ya madeni na roho ya kufilisika ituachilie, ili tukue vizuri na tukue vizuri kabisa. Mungu tunakutumainia wewe, endelea kutuongoza na endelea kututetea katika maisha. Wakina Labani wasitunyanyase kwa vyovyote vile. Wakina Labani wasitunyanyase kwa vyovyote vile. Mungu atende na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee Mungu atuondolee roho za kina Labani za kutaka kutufilisi, za kutaka tutoke mikono mitupu.
Na Mungu azidi kuwa upande wetu, akitutetea na kutupigania katika maisha. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Napoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ikanene mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.